Ya wanafunzi katika shule za upili pamoja na za msingi nchini wanatarajiwa kuathirika hapo kesho, kwani haijulikani iwapo walimu wataenda shuleni au la. Awali vyama vya walimu vilikuwa vimetishia kuandaa mgomo endapo serikali haitalipa nyongeza ya asilimia 50 hadi 60 kama ilivyokuwa imeagizwa na mahakama ya wafanyikazi. Paul Nabiswa anaarifu.
Uchangamfu huu baada ya mahakama ya juu zaidi nchini Kenya kuamua kuwa walimu wana haki ya kupata nyongeza ya mshahara kama zilivyokuwa zimeamuru mahakama za chini, ndio mwanzo wa kamba ya mvutano kati ya walimu na serikali.
That this court lacks jurisdiction to entertain an application challenging the exercise of discretion by the Court of Appeal under Rule 52B of that court's rules of 2010, there being neither an appeal nor an intended appeal pending before the Supreme Court.
Cha kuhofisha ni kuwa chama cha walimu kilitangaza kuwa walimu hawataenda shuleni ikiwa hawajalipwa na kuwaacha wanafunzi taabani. Sasa mvutano huo unaendelea huku serikali ikisema kuwa haina shilingi bilioni 78 zinazohitajika kuwalipa walimu malimbikizi yao jinsi ilivyoamua mahakama inayoshughulikia masuala ya wafanyikazi.
Escalates itself to a very severe level that indicts the government, that the government, the Teacher Service Commission are in contempt of the court orders issued at the appeal court on 3rd of August. And therefore, moving to the next level, Teacher Service Commission should pay all the arrears and all the salaries.
Chama cha walimu KNUT na kile cha KUPPET havijatoa mwelekeo tofauti na pengine Jumatatu itajulikana dhamira yao. Walikuwa wameshikilia awali kuwa walimu hawataenda shuleni hadi watakapolipwa. Hii si mara ya kwanza walimu kugoma mwanzo wa muhula wa tatu. Serikali inajipata katika njia panda kuendeleza masomo kwa wanafunzi, ikikumbukwa kuwa maeneo ya kaskazini mwa Kenya na sehemu za bonde la Ufa baadhi ya shule hazijafunguliwa baada ya walimu kususia kwenda shuleni wakidai usalama wao umo hatarini. Paul Nabiswa, KTN Wikendi.